Nimesikia venye wenzangu wameongea, but mimi kama mmoja kama wana hawa, mambo ni mengi
Masaa ndio machache.
na nitarudi tu kwa wasichana na wanaume. Mimi hiyo kitu imeniguza by the way. Oh, kama we ni msichana na uko nje ya Kenya, unafanya kazi yako, ukituma pesa nyumbani, fuatilia pesa yako. Maybe uko nje na unatuma pesa nyumbani, unatumia mama yako ama baba yako. Mama yako anachukua pesa anaenda kwenye nao chang'aa, ama baba yako anachukua pesa anaenda kwa busaa. Ukirudi Kenya unateseka. Utumini akili. Wasichana wetu, ona venye mnauawa. Mwanaume, wanaume, wanaume, wanaume mwenzangu, oh. Ukitumia msichana fare na kule, maybe umetumia 200, 200, akule, mtumie tena, akikula mtumie tena, akikula tena, akidhani amekula mtumie tena, mtumie tena tena, akikula katika kukuja, mtumie tu tena, bado fanya nini? Utumie. Hata yeye mahali atakuwa anasema hey, ni sawa na wanaume, lakini huyu namkula na anatuma, namkula na wanatuma. Au ndio wanaume wanaua watu. Ataangalia zile pesa zake zote zenye zimefanya nini, zimeenda, anakuwa msichana, msichana, msichana. Wacha kukula pesa ya mwanaume kama umpendi.
Yes, point.
Msichana, wacha kukula pesa ya mwanaume kama umtaki. Mwambie tu almost 1 hour, sikutaki, kana pesa yako.
Eh, yawa.
Lakini njaa ndio tumaliza. Na kama wewe ni mwanaume na hujaoa, usioe ati mwenzako ameoa. Pima ndoa. Anza na 2 days. Kana dem, fukuza yeye. Kana dem 1 week, fukuza yeye. Wave pesa yenye unafanya nini? Unatumia. Na ukiona mwanaume amekaa na bibi kwa serikali ya William Samoei Ruto na bibi yake hajaitoroka, jipigie makofi.
Amen. Amen. Kama mimi.
Umekaa na bibi kwa serikali ya William Samoei Ruto na bibi yako hajaitoroka, jipigie makofi.
Amen.
Maisha ni ngumu, Wakenya wanateseka. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Hata kibarua mjengo hakuna.
Hawa wasichana ni masista zetu, na wasichana walitoka kwa mbafu yetu, walitoka kwetu. Unaweza pata pia msichana akuna 18 years, lakini kulingana venye anaingiza msee mwenye kuna 50 years box ni kama kuna 30 years. Msichana, maisha sio kupenda kwao. Serikali ya William Samoei Ruto, watu wengi wameingia kwa bangi na umalaya, sio kupenda kwao. Ukuwe na 100 umetosa, chukua jaba ya 50 Umebakisha 50. Chukua njugu ya 10 bob. Umebakisha 40.
Bao ya chang'aa.
Chukua 40, nunua maji ya 30. Umebakisha 10 bob. I 10 bob. Nunua gomba. Mia imefanya nini? Mesha. Hujaweka pesa ya kukula. Hiyo ni jaba peke yake. Pigia watu wa jaba makofi. Watu wa jaba.
Jaba na rege, jaba na rege.
Hapo. Pigia mtu wa jaba makofi. Kukula jaba ni gharama,
Boro isimame.
sio kupenda kwao. Huyu jamaa anatumia pesa mingi daily. Ni kama wale wenye wameweka silvers kwa meno. Wao hawezi tembea hivi. Unapata mtu ameweka hizo nini? Hiyo chuma huku. Wanaongea hawezi ongea direct. Hautaona ameweka kitu kwa meno. Anaongea kiupande upande. Umeona? Umeona? Ndio uone amefanya nini? Ameweka. 100 kama 1 hour. Nimesema naenda Karen Ward kusimama MCA.
Eyawa.
Na sirudi nyuma. Na mimi nikipata MCA pale Karen Ward, vijana wa dosi mtakuwa sawa. Nitawapea kazi. Hamna kaa kwa nyumba. Pale Karen Ward naambia mbele ya Mwenyezi Mungu nitachapa kazi. Ni rahisi. Pale huwezi enda na kitabu ati tang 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 ati basari, hapana. Hiyo basari yao ni yetu. Na basari ya watu wa Karen, mimi kwa moja kama 1 hour itabaki ya Karen. Wapatangi. Mimi ni mjenga niende Karen. Karen hakuna kelele.
Eyawa.
Nitatembea door to door. Nilikuwa najaribu kwanza natafuta mabati niende nijenge ofisi yangu pale Karen. Nataka naenda kujenga ofisi. So kama wewe uko Karen na uko na shida yoyote, nitakwambia mahali ofisi yangu iko, ukuje.
Serious. Serious.
Ukishindwa AU tuko risasi ngapi?
Moja.
Tukishindwa AU tuko risasi ngapi?
Moja.
Na itagonga nani?
Moja ka.
Kenya. Sasa hii tumetega risasi hii, tumetega Addis Ababa, sniper Addis Ababa. Kama italipuka tunakuja Kenya kutega tena. Tukishindwa 2027 handshake. Asanteni sana. Handshake.
Hiyo ndio nangojewa na Wakenya wote.
Hapo ndio imebeba kufail kwa Ruto.
Siasa yote nangoja hiyo.
Hapo ndio imebeba kuwin kwa Ruto.
Hata Ruto yeye mwenyewe.
AU Ruto,
Anajaribu sana aende baba.
sisi ndio master ya mawe, sisi ndio engineer ya mawe, sisi ndio contractor ya mawe.
Eyawa.
Hapa kwa ofisi yangu kitu yenye sijui ni hao watanipea ama mimi ndio nitafanya nini, nitawapea. Lakini nimeamua kama ni mbaya mbaya, almost kwa ballot.
Bangladesh, utaenda Bangladesh.
Karen Ward, Karen, sijui kama nasimama Karen. Hata nimeanza kuvaa Kama mtu wa Karen.
Eyawa.
Hiyo baridi imeweza kunifikia.
Nyota.
Na nitaweka Karen. Hata unatoka Soweto, utakuja tu Karen. Omosh ni MCA. MCA wa Karen anaongea. MCA wa Karen Ward 2027. Basari yenyu mutapata. Basari mutapata. Watu wa Karen, nyinyi naongelesha. Wanalianga wawezi pata basari. Lakini leo ni basari, munapata basari yenyu. Omosh atawapea. Na nita change Karen ikae kama Karen. Siwezi weka Karen ikae kama Soweto. Nitaweka Karen ikae kama Karen. Watu wa Karen, mimi ni kijana mdogo, naomba tu kazi. Atimio moja kama 1 hour. Mimi ni MCA ya Matiang'i.
Karen. Karen na Raila.
Mimi ni MCA ya Raila Amolo Odinga.
Eh,
Atienda enda kwa MCA. MCA mwenye analeta Raila ni nani?
1 hour.
Omosh Jakababa 1 hour.
Eyawa.
Raila usiniwache.
Eyawa.
Eh,
Hata mimi nishike mkono.
Vuka mto.
Nivuke, vuka na mimi.
akupeke
Shika mimi mkono baba. Baba Raila Amolo Odinga. Shika mimi mkono.
MCA tu.
MCA to be.
Karen. Yes, pesa ya siasa.
Basi hata
Pesa registration ya ODM.
Yes, pesa ya siasa ODM.
Munajua mahali nimetoka.
Tumetetea ODM sana.
wewe
Munajua mahali nimetoka na nimekuja Karen.
Inatoka.
Na unajua nimetembea Karen siku tatu na wameniambia vitu zingine tofauti tofauti. Point number 1, Karen huwezi tembea na suti.
Eyawa.
Lazima nisone suti na hakuna kutembea miguu.
Brando.
Mimi nilikuwa nadhani ati Karen ati hai hai.
Na Range Rover.
Oh, naomba kura yako. Hakuna Karen. Karen unatembea unaenda kwa uko na gari kwa gari. Hakuna mahali popote unatembea miguu.
Kwanza ni court, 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 court.
Court. Koti koti koti. Na kuna barabara ambayo nimeona Karen.
Gari.
Kuna barabara nimeona Karen.
Gari.
Hii barabara ya kutoka kwa mlango ya Matiang'i nimeona ni mbaya. Barabara ya kutoka kwa William Samoei Ruto pia kuna masimu masimu.
Eyawa.
Hiyo barabara mimi kama moja kama 1 hour sitaangalia ni president, mimi kama MCA ninatengeneza. Ninatengeneza. Makofi kwa MCA. Mnajua sina gari na sitakimbilia kununua gari. Mimi nitafanyia watu wa Karen kazi kwanza ndio ninunue gari.
Eh.
Na mkumbuke mimi ni Jaluo. Mkumbuke mimi ni Jaluo. Lakini sirudi nyuma.
Eyawa.
Sirudi nyuma. Nimetoka nje na hata imefika hata mimi niruhusiwe mkono.
Yeah.
Wakenya nimewafaitia. Nimewafuatia, nimefuatia. Mimi sio mtu wa ukabila. Na nimesimama imara. Na nimepigwa kwa hii siasa. Na nimefungwa. Hata mimi mmoja kama wana anajua nitabaki. Itaandikwa kwa kitabu
Eulogy.
historia kwa hii eulogy.
Wa.
Na sio ya matanga. Yolo
Eulogy.
Umefaitia watu.
Eulogy.
Uolo ji.
Alitoka kwa hiyo.
So watu wa Karen, mi ni mtu wa Soweto, mi ni mtu wa Kayole na nimevunja rekodi. Kitu kama hii haijafanyika, imefanyika kwangu tu, which means nimevunja rekodi na nimeenda Karen. Na ukiangalia sura yangu, mimi moja kama baba, mimi ni mtu wa kuibiwa.
Eyawa.
Ukiniona mimi ni mtu wa kuibiwa. Mimi moja kama baba, ukiniona mimi ni watu wa Karen, mimi ni mtu wa kuibiwa.
Hata
Wewe nipigie kura, niwachie kura yangu, nitalinda
Kijiji ni mbili na ni kidogo.
kura yangu, nitalinda.
Nenda wakuloti hao wengine ni matajiri.
Ya mwisho nikimalizia, ningependa kuambia William Samoei Ruto, Bab William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga anaenda AU. Na sisi kama watu wa baba tunasemaga karafo wango wa tokidini nitie.
Eyawa.
Inamaanisha kwa Kiswahili refa akituibia mawe iko. So saa zingine hii mambo ya MCA inafanya nakumbuka mimi ni MCA, narudisha chini. Kuna vitu vingine siwezi ongea, mimi ni MCA. Ni saa kuwa MCA tayari, mimi nafanya kazi Karen. Sisi kama watu wa Raila
Umebaki kwenda kwa ofisi.
hatusemagi kabla ya, tunasemaga baada ya, sio kabla ya, baada ya, baada ya, sio kabla ya, baada ya. Sisi wa Raila, wacha nirudi kuwin kwa Raila Amolo Odinga AU, kuwin kwa Raila Amolo Odinga AU. Hapo ndio kuna maneno na hapo ndio kuna shida. Nimesikia venye wenzangu wameongea, but mimi kama mmoja kama wana hawa, mambo ni mengi
Masaa ndio machache.
na nitarudi tu kwa wasichana na wanaume. Mimi hiyo kitu imeniguza by the way. Oh, kama we ni msichana na uko nje ya Kenya unafanya kazi yako, ukituma pesa nyumbani, fuatilia pesa yako. Maybe uko nje na unatuma pesa nyumbani, unatumia mama yako ama baba yako. Mama yako anachukua pesa anaenda kunywa nao chang'aa, ama baba yako anachukua pesa anaenda kwa busaa. Ukirudi Kenya unateseka. Utumini akili. Wasichana wetu, ona vile venye mnauawa. Mwanaume, wanaume, wanaume, wanaume mwenzangu, oh. Ukitumia msichana fare na kule, maybe umetumia 200, 200, akule, mtumie tena, akikula mtumie tena, akikula tena, akidhani amekula mtumie tena, mtumie tena tena, akikula akataka kukuja, mtumie tu tena, bado fanya nini? Utumie. Hata yeye mahali atakuwa anasema hey, nisaona wanaume, lakini huyu namkula na anatuma, namkula na wanatuma. Au ndio wanaume wanaua watu. Ataangalia zile pesa zake zote zenye zimefanya nini, zimeenda, anakuwa msichana, msichana, msichana. Wacha kukula pesa ya mwanaume kama umpendi.
Yes, point.
Atakuua.
Msichana, wacha kukula pesa ya mwanaume kama umtaki. Mwambie tu almost 1 hour sikutaki, kana pesa yako.
Eyawa.
Na sasa kuna njaa.
Lakini njaa ndio tumaliza. Na kama wewe ni mwanaume na hujaoa, usioe ati mwenzako ameoa. Pima ndoa. Anza na 2 days. Kana dem, fukuza yeye. Kana dem 1 week, fukuza yeye. Wave pesa yenye unafanya nini? Unatumia. Na ukiona mwanaume amekaa na bibi kwa serikali ya William Samoei Ruto na bibi yake hajaitoroka, jipigie makofi.
Amen. Amen kama mimi.
Umekaa na bibi kwa serikali ya William Samoei Ruto na bibi yako hajaitoroka, jipigie makofi.
Amen.
Maisha ni ngumu, Wakenya wanateseka. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Hata kibarua mjengo hakuna.
Hawa wasichana ni masista zetu, na wasichana walitoka kwa mbafu yetu, walitoka kwetu. Unaweza pata pia msichana akuna 18 years, lakini kulingana venye anaingiza msee mwenye kuna 50 years box ni kama kuna 30 years. Msichana, maisha sio kupenda kwao. Serikali ya William Samoei Ruto, watu wengi wameingia kwa bangi na umalaya, sio kupenda kwao. Ukuwe na 100 umetosa, chukua jaba
Chweza, chweza.
ya 50 umebakisha 50. Chukua njugu
Jaba.
ya 10 bob
Ati
umebakisha 40.
Bao ya chang'aa.
Chukua 40 nunua maji ya 30 umebakisha 10 bob.
Ya bangi.
10 bob nunua gomba. 100 imefanya nini? Mesha. Hujaweka pesa ya kukula. Hiyo ni jaba peke yake. Pigia watu wa jaba makofi. Watu wa jaba.
Jaba na rege, jaba na rege.
Hapo. Pigia mtu wa jaba makofi. Kukula jaba ni gharama,
Boro isimame.
sio kupenda kwao. Huyu jamaa anatumia pesa mingi daily. Ni kama wale wenye wameweka silvers kwa meno. Wao hawezi tembea hivi. Unapata mtu ameweka hizo nini? Hiyo chuma huku. Wanaongea hawezi ongea direct. Hautaona ameweka kitu kwa meno. Anaongea kiupande upande. Umeona? Umeona? Ndio uone amefanya nini? Ameweka 100 kama 1 hour. Nimesema naenda Karen Ward kusimama MCA.
Eh yawa.
Na sirudi nyuma. Na mimi nikipata MCA pale Karen Ward, vijana wa dosi mtakuwa sawa. Nitawapea kazi. Hamna kaa kwa nyumba. Pale Karen Ward naambia mbele ya Mwenyezi Mungu nitachapa kazi. Ni rahisi. Pale huwezi enda na kitabu ati tang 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 ati basari, hapana. Hiyo basari yao ni yetu. Na basari ya watu wa Karen, mimi kwa moja kama 1 hour itabaki ya Karen. Wapatangi. Mimi ni mjenga niende Karen. Karen hakuna kelele.
Eh yawa.
Nitatembea door to door.
Nilikuwa najaribu kwanza natafuta mabati niende nijenge ofisi yangu pale Karen. Nataka naenda kujenga ofisi. So kama wewe uko Karen na uko na shida yoyote, nitakwambia mahali ofisi yangu iko, ukuje.
Serious.
Shida. Unapata mtu kiti anakula ni shida, vile atalipa rent ni ngumu. Lakini wenye tulichagua wataka kutushughulikia, hata tukiongea mnatutishia. Mimi nataka niwaambie 2027 mtaua hii Kenya yote, na kama mtatuua, tutakubali mtuue nyinyi viongozi, mabaki na watoto wenyu na mabibi zenyu na magirlfriend wenyu, lakini sisi 2027 tunatoka kufightia right yetu, kwa sababu wenye walikuwa wametutetea walipatiwa pesa, wamenyamaza. Wao akijaribu kubeba kichwa anaongezwa pesa. Wewe hata kama Majaliwa amepatiwa serikali, amepatiwa cabinet, wewe nini nakusaidia nayo? Si umeparara tu hapa. Mimi nani anaitwa nani? Mbadi. Mbadi anatoka kwetu na mimi sina pesa. Nimeparara, hata kitu ya kula ni shida. Nataka hata niongee na Moshi nipatie mie niende ninunue sukuma. Alafu wewe mwenyewe unaanza kupiga Moshi vita, hutaki Moshi. Na Moshi ndiye atakusaidia. Hakuna siku mwana viongozi watakusaidia. Sasa hizi tumetangaza tuko na matanga. Utaona venye watatuma pesa. Watatuma pesa hata wenye watumangi. Ndio watengeneze jina yao. Mimi nataka niwaambie viongozi. Sisi kama hii bunge la wananchi tumewafaitia miaka nenda miaka rudi. Lakini hakuna siku mshaichukua hata kijana mmoja. Kitu mnafanyanga ni kuja kutushika na kututishia. 2027 hata nyinyi mtakuja kwa hii bunge. Tutadongeshia na nyinyi. Kama wewe ndio unataka kusimama MP, wacha hapa milioni 5 ndio tukusupport. Kama wewe ni MCA, wacha milioni 2. Kama wewe ni president, wacha hapa milioni 50 ndio usimame. Kwa sababu wao wenyewe pia mwenye mnanuanga mnawapatianga pesa. Hata IEBC mlipatia pesa. Kwani nyinyi msitununue? Na wewe kama unajua bado unaimba wimbo jina William Samoei Ruto, wewe ni mtu unafaa ende angalia kichwa kama ni mzuri. Ni kama mama yako alikufundisha. Usikuwa unasimama hapo unasupport William Samoei Ruto na unateseka. Mimi nataka usupport William Samoei Ruto kama unalala kwa nyumba ya one bedroom. Lakini kama unaishi kwa kibanda hapa chini, wewe ni mjinga sana. Kama unaishi Madhara hapa, Korogocho, Kibera, alafu unakuja unatusi unasifu William Samoei Ruto, unateseka. Wewe ni mjinga, unatembelea kiatu ya tubo. Kiatu ya tatu mbao hapo unakuja unaambia William Samoei Ruto mzuri. William Samoei Ruto kwanza enda kusaidie. Akununulia hata nyumba. Ndio tutambue William Samoei Ruto anakupenda, na kama hakupendi William Samoei Ruto hakuna kitu anaweza kusaidia nayo. Kama Wakikuyu wenye walimsaidia, sasa Wakikuyu ni wabaya. Sasa anasaidia wenye hawakumsaidia. Mimi nataka niwaambie nikimalizia, 2027 kila mtu ashike kura. Kura ndio silaha yetu. Wao watu watatuua. Hata wakiua mimi nimekubali nikufe. Lakini mimi ni kitu najua. Mimi kwetu nilizika watu wote, nimebaki tu peke yangu na ndugu ya babangu tu peke yake. Sasa utaniambia nini? Mimi nimekubali kukufa kwa sababu ya Wakenya. Asanteni.
Naweza ongea?
Ongea. Kwanza nataka kuambia fans wangu, kuna mjinga mwingine anaambia watu ati Kidero jana aliuliwa, akakufa akadungwa visu, wamempata kama ako kwa maji, nimepelekwa mochari. Unaona wewe malaya, mimi sikufi saa hii. Mimi tu ndo nimebaki kwa familia yetu, mimi ndo natetea familia yetu na mimi ndo natetea Wasuba. Hakuna Msuba mwenye anaongeanga. Sasa mimi sikufi saa hii. Mimi ndo nitaishi 120 years ndio nikufe. Na mimi nataka niseme hivi. Nimesikia Okanga ameleta hapa message ati Ruto na Raila Odinga wananitishia. Raila Amolo Odinga na Ruto mkiniona hivi, ndio unaniona hivi, hii sura yangu ni ya kutishwa kweli? Mimi si mtu wa kutishwa. Mimi nawaambianga kila siku, mimi hata babangu akunizaa sikuwahi kumuona, na lakini nikalelewa nikakaa nikatoshana hivi, ndio kwa sababu niko mgumu kama mawe. Mimi ni survivor. Mimi mamangu aliniacha na miezi 6 kama sijanyonya na nika survive. Nilikuwa nanyonya shosho yangu na nikakuwa mkubwa hivi. Sasa Raila Amolo Odinga ni utishie watu ODM. Mimi usinitishie. Usinitishie mimi hatutaniua. Kama unataka kuniua, kuja uniue hapa Jacaranda. Ama kuje pale Umoja kuja uniulie hapo.
Maliza niongee.
Nataka niseme hivi. Mimi wa Kenya siogopi kukufa. Na mimi kama nitaongea ukweli, nitetee wa Kenya ndio nikufe.
Wacha nitetee Wakenya nikufe, lakini siku moja utasema kijana mwingine alikuwa anaitwa Kilero Jasuba alikufa kwa ukweli. Sisi tuwezi kubali watoto wetu wanauliwa na tukiongea ati tunaongea vibaya, tunatutishia. Nataka kusema hivi, ati wewe umejoenda ukaita msichana mzuri, ukamuuliza unaitwa nani, ukamwambia mimi naitwa Mwende. Akishakwambia jina yake unamwambia amekupendeza. Alafu akishakupendeza wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unamweka kwa gunia. Mimi nataka nikuambie mwenye ameua huyo msichana, ingekuwa ni watu wanaua wasichana, mimi ningekuwa nimeua. Mimi penye nilishikwa nilipata bibi yangu ameenda, lakini nilimwacha kaenda, nikazoea. Mwanamke kama amekushinda wachana aende, siku moja atakukumbuka. Using'ang'ane na mwanamke. Kiboko ya mwanamke, mwanamke akikukasirisha, mwambie madam, chukua ya mweke kwa kitanda, mchape maji mbaya sana, alafu mwambie nimekusamehe. Hiyo ndio kiboko inavyopiga naye mwanamke. Wewe unachukua panga unakatakata mwanamke unaweka kwa bag, alafu unabeba mtu. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza fikiria huyo jamaa amefanya kitu mbaya. Nikuulize, huyu jamaa hizi parts alikuwa anapeleka wapi? Which means kuna mtu mwenye ako kwa hii government ama mtu mwenye ako kwa hii Kenya mwenye anafanya biashara ya kuchukua parts akienda kuuza. Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa bado niko mdogo, nilikuwa naambiwa tu ile kitu ya mwanamke peke yake ni 3 million. Matiti peke yake ukipeleka ni 3 million. Hii kidole ni milioni 1. Sasa hizi vidole zangu venye ziko 10 hivi, hii uko na 10 million. Kuna biashara inafanywa kwa hii Kenya, na kama si hapa Kenya ama ni Uganda ama Tanzania, ndio unapatana na sikia hizi vitu vinapelekwa Uganda ama Tanzania. Tunataka tuambie serikali ya William Samoei Ruto, umesema utakuja kuniua, kuja kesho. Mimi nataka nikuambie, umekalia kiti na matako mbili. Wewe unajua pale watoto wetu wana kitu inafanyiwa.
Nani?
William Samoei Ruto, tuambie, tulikuchagua watoto wetu wakufe ama tulikuchagua tufanyie kazi? Na sisi kama Wakenya tuwezi kubali watoto wetu wanakufa na viongozi wetu tulichagua wamenyamaza. Sisi tutatetea watu wetu. Na wewe kama wewe ni mwoga, huwezi ongelelea tu watu wanaumia. Wewe rudi kwa tumbo ya mama yako. Rudi uzaliwe mpya. Mimi nataka kusema hivi, 2027 inakuja na mnaona venye government inatufanyia. Unapata mtu hata hana kazi.
Kuongelelea kuhusu hayo mauaji yenye yanafanyika Kenya. Mi penye imefika Kenya, mi siku hizi huwa natembea na mawe tangu Kasongo aseme ajui nani wana abduct watu na nani wanaua wa Kenya. Mimi huwa natembea na mawe, hata sasa niko na mawe. Mi nikikuona tu hivi na kushuka tu unataka kuniabduct ama unataka kukuja na hiyo ujinga yako ati unaniletea. Wewe unakula tu mawe yako na ngumi zako. Sasa hivi venye mnaniona hivi niko na mawe na wewe huwezi jua. Juu alisema Kenya hakuna security. Na Wakenya mkae mkijua wanasiasa hawawajali. Hawa wanasiasa hawawajali. You are on your own. Penye umebaki tu ni wewe na Mungu wako. Na hiyo ndo kwa maana mnaonanga mtu kama yeye hawako opposition, niko opposition juu ya reason. Siwezi simama hivi niendelee kuona bloody fucking inafanyika Kenya na nina support. Kuna vitu zingine unatumia tu akili. Kuna akili ya Mungu na kuna akili ya shule. Kama hiyo ya shule hukupata, tumia hiyo ya Mungu. Na Kenya penye imefika, kama hutumia akili ya Mungu, ujinga ndio itakuongoza. Na wewe kama ujinga ndio inakuongoza, unaona vitu hadi za kutumia akili ndogo ndogo zinakufanyikia. Kama unaona hiyo mauaji imefanyika ya huo msichana wa 19 years amekatwa into pieces, unapata matako iko kwa Uhuru bag sijui nini, matiti yake moja, kuma imewekwa sijui wapi, ulimi imewekwa wapi, macho imewekwa wapi. Hiyo ni tabia mbaya sana, na nitapiga pande zote. Wewe mvulana, kitu wa kwanza unapaswa kujua, mwanamke si mtu wa kupenda 100%. Na ndo kwa maana hiyo ujinga na bloody fucking ilifanyika. Mwanamke ni mtu unapaswa kupenda hata 20%, hiyo ite ni yako. Juu unampenda 100%, unampatia kila kitu, unamfanyia kila kitu, mwishowe anakuchukulia kama mjinga. Unajua dunia sasa hivi penye umefika, unapatia mwanamke kila kitu, anakuona kama wewe ni mjinga, anatake advantage. Na ndio kwa maana unaona huo jamaa amefanya hiyo kitu, alifanyia huo manze ama huo dem ama huo mama kila kitu.
Mwisho huo mwanamke anakuja na mdisappoint. Sasa uchungu unapata iko at high rate. Unajua economy ikiwa juu, hasira pia iko mingi. A hungry man is a kasirikaring man. A hungry man is a kasirikaring man. Mtu mwenye ako na njaa mingi hasira pia iko juu.
Malizia.
Na Kasongo, you see what it is happening in your Kenya Kwanza. Na venye nilisema before, mimi kama yeye hawa Kasongo, mimi sikutambui kama president mpaka siku yenye utajua kenye imekuleta hapo.
Mjukuu.
Na wana wa viongozi, chukueni sheria bana, mwenye amesimamia human rights, hebu hiyo kitu ifuatililiwe. Amuteko kwa kona, wewe pia ukule viboko tatu za matako juu hujui kazi yako. Kama kazi imekushika utoke hapo niingie hapo, na nitawaachia na hao.
Erokamano. Mjukuu chapa ni chape. Mjukuu chapa ni chape.